Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama kwenye channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni kwa mara nyingine tena leo tunakuletea kipindi chenye huzuni, chenye majonzi, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuanze na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametutaka Waislamu katika Qur'an, Surati Hujurat. Mungu anasema hakika Waislamu wote ni ndugu. Sisi sote ni ndugu Waislamu. Sote ni kitu kimoja. Na Mtume akasema hatoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, hamtuamini mpaka mpendane. Ili tujenge mapenzi ni lazima tupendane. Sasa basi, tuongee kwa ufupi sana hii clip. Yupo ndugu yetu, shekhi wetu, Muislamu wenzetu, yuko mkoa wa Tabora. Tunaposema Tabora watu wote mnauelewa, ni mkoa wa Tanzania bara, huko katikati ya nchi. Huyu shekhe ni shekhe, ni mwalimu wa dini. Kwa bahati nzuri maisha yake yote yeye amekuwa akifundisha dini. Na kwa bahati nzuri mimi Tabora nimekwenda nikihubiri dini. Wallahi billahi, huyu bwana namjua na nimemkuta na madrasa moja kubwa sana. Na mnajua Waislamu walimu wa dini maisha yao walivyo, sio huyu, walimu wote nchi hii wa dini wameachwa, wametelekezwa maskini. Na huwa nashangaa sana mimi kuona kwamba watu wanaandaa mashindano ya Qur'ani, wanapewa sifa na mapesa watoto, lakini walimu wanaofikisha pale hawapewi hata welcome, hata ile good welcome hawapewi. Kwa ndugu zangu, hebu tuache kulaumiana kwa hili. Huyu ndugu yetu anahitaji matibabu, na wallahi na hapa huyu anahitaji matibabu, na namba zake za simu nitaziweka hapo, utampigia yeye mwenyewe, na ukimtumia pesa yake itatoka Mtoro Senga Musa. Huyu bwana anasumbuliwa na figo, tusimpoteze huyu mtu. Huyu ana Qur'ani iko kifuani kwake, ana Qur'ani iko kifuani kwake, ni maskini huyu, maisha yake yote anamtumikia Mwenyezi Mungu, anawasomesha watoto maneno ya Mungu. Maskini ya Mungu, ni maskini. Walimu wa dini nchi ya walipwi, anaumwa figo, kwa wiki anatakiwa aende mara mbili, imagine. Na hiyo mara mbili akienda kwa kiba ya chini shilingi 500,000 kwa kila wiki au 600,000. Huyu maskini ya Rabbil Alamin, umri wake wote unaisha kwenye kufundisha watu dini ya Mungu. Na mtu asije akafikiri mimi nazungumza kwa kutaka unitumie pesa mimi, la, kwa sababu sisi baadhi ya Waislamu wamekuwa ni wanafiki, baadhi yetu tumekuwa kuzaniana vibaya, yani ndivyo tulivyolelewa, kuishiana wizi. Inafika mpaka sasa mtu anashindwa kufanya jambo la dini, anashindwa kwa kuogopa, nikilisema hili Waislamu wataona mwizi, nikisema hili nitaonekana mwizi. Sasa mimi naambieni, mimi sihitaji shilingi moja yenu, lakini ninachohitaji huyu mtu, na kuombeni sana Waislamu, ondoweni utofauti wenu, ondoweni ubinafsi wenu, ondoweni roho za kwa nini. Kama kweli tunataka kupata radhi za Mungu, ni lazima tufanye kazi anayotaka Mwenyezi Mungu, na kazi kubwa anayotaka Mungu ni kuwasaidia watu kama hao. Huyu ni shekhe, ni kijana ambaye umri wake wote unaishia kwenye dini, maisha yake yote maskini toka amepata balighi, anasoma dini na anasomesha dini, hajapata kufanya kazi yoyote ya ajira wala biashara yoyote. Yuko mkoani Tabora, anawaomba Waislamu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, chochote ulicho nacho. Gharama ya kwenda kubadilisha figo pale Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, ameambiwa ni milioni 40 ili apate uhai wa kudumu kidogo kwa muda mrefu. Milioni 40. Huyu maskini ya Rabbi ataipata wapi milioni 40? Hebu tuwekee picha yake, wamsikilize kidogo anavyojieleza. Hebu jieleze shekhe, wakushikie ili na kweli tumemrekodi, wamsikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Ustadhi Mtoro Senga Musa. Umri wangu ni miaka 39, ni mkazi wa Tabora, nina mke na watoto watatu. Ndugu zangu, nimejitokeza kwenu, mimi na mtihani wa maradhi. Maradhi haya nasumbuliwa na figo, figo zangu zimefeli. Huu ni mwaka wa 4 sasa Toka mwaka 2019 nilipata mtihani huu mkoani Tabora hapa kutokana na matatizo, kutokana na shida ya pressure. Nikapelekwa Dodoma Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu, na pale nimekaa mwaka mmoja. Baada ya kukaa pale na kupatikana vituo vya dialysis kwa maana uchujaji wa damu mkoani Tabora, nikarudi Tabora. Ndugu zangu, maradhi haya au mtihani huu ni mtihani mkubwa sana kwangu mimi. Ni mtihani ambao una gharama kubwa kipesa, kwa maana kumudu gharama hizi kwa siku, kwa wiki nimeandikiwa kwenda hospitali mara tatu kwenda kuchuja damu, kuingia kwenye mashine kwa maana kuchuja damu dialysis, na kila mara moja ni 220,000. Kwa wiki mara tatu ni shilingi 660,000 na shilingi 60,000. Sasa mtihani umekuwa ni mkubwa kwangu mimi, kipato kimekuwa ni chini, uchumi wangu umeyumba kutokana na gharama za matibabu. Hapa nilipo hapa nimeuza kila kitu ambacho niliona kinanifaa kutokana na maradhi yangu. Umekuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu mimi. Kazi yangu mimi ni ustadhi wa madrasa, kazi ambayo najitolea tu kufundisha watoto, silipwi. Ni mtihani mkubwa sana, siwezi kumudu gharama za matibabu. Familia yangu inanitegemea, nina baba, nina mama, na mke. Kwa uchumi wangu
Wa serikali, hasa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu tukufu hii na sikivu, hususan kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, niweze kusaidiwa kuweza kumudu gharama za matibabu kwanza, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuweze kufanya upandikizaji kwa sababu ili niweze kuendelea na maisha. Maisha yangu yamekuwa hayana matumaini mbele kwa sababu siwezi kumudu gharama za matibabu, lakini vile sioni mwanga mbele wa kuweza kuona namna gani naweza kuishi. Kwa hiyo naomba serikali, viongozi mbalimbali wa kidini, lakini vile wa serikali, viongozi wa serikali na mataasisi mbalimbali waweze kunisaidia. Mimi hapa ni mwananchi dhaifu sana, sina kazi, sina biashara yoyote. Waweze kunisaidia angalau hata mtaji, lakini vile vile kuweza kumudu gharama za matibabu, lakini kuweza hasa kubwa ni kuweza kupandikizwa upandikizaji wa figo ili maisha yaweze kuendelea. Mama yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan, wewe ni mama msikivu, ni mama mwenye moyo, mama mwenye moyo wa upendo, na kuomba unione mimi mwananchi wako naangamia huko. Naomba unisaidie kwa namna yoyote ile katika shida ambazo nimezitaja katika mahitaji yangu, naomba unisaidie mama yangu. Hali ni mbaya sana. Gharama za upandikizaji wa figo na ndo suluhisho la matatizo haya ni milioni 40. Milioni 40 kwa pale Benjamin Mkapa. Sasa sijui kwa sehemu zingine huko, kwa maana nchi za nje huko, lakini kwa hapo Benjamin Mkapa ni shilingi milioni 40. Kwa hiyo hilo ndo suluhisho hasa la tatizo. Lakini tofauti na hapo maana yake ni kufanya dialysis ambao kwa siku moja ni 220,000. Mara tatu ni 600,000 na shilingi 60,000 kwa wiki. Lakini suluhisho la matatizo ni kufanya dialysis, ni kufanya upandikizaji ambao ndio shilingi milioni 40 hiyo kwa Benjamin Mkapa pale. Baada ya kupata matatizo haya, kiukweli jamii yangu iliyonizunguka ndo ilikuwa msaada mkubwa sana. Ilikuwa nasaidiwa na
Baada ya picha hii mmemsikia Sheikh alivyoeleza. Sasa tunaweka picha yake akiwa hospitali. Hebu tuwekee picha yake akiwa hospitali maskini. Angalieni hapo ndio anafanya kazi ya kusafishwa figo zake.
Nafikiri mmemuona, wala haina haja ya kujigeuza geuza, kwa sababu kazi yetu si ni kubuni miundo. Jamani Waislamu, kama mtu anaweza kujenga msikiti wa bilioni 1, hivi kweli kama kweli unaujenga msikiti kwa ajili ya Mungu utashindwa kumsaidia huyu milioni 40? Unaweza kujenga, unatembelea gari la milioni 200, milioni 300, subhanallah, unashindwa kumhurumia Muislamu mwenzako? Wewe Muislamu uko Ulaya, una mshahara mzuri, uko Marekani, uko Uingereza, uko Canada, uko China, uko Ufaransa, unakula chakula kizuri, uko Saudia, uko Omani. Hebu toa riali yako hata riale 5. Riale 5 ukitoa Omani hapa ni hela nyingi, ni 50,000. Umemsogeza. Kama unaweza toa riale 100. Wewe uko Uingereza, toa dola yako 100, toa dola 10, dola 20. Chochote ulichokadiriwa Mungu anakuona, hata wewe ulioko Tanzania, ulioko popote duniani. Msaidieni huyu ndugu yetu katika imani, ni shekhe wetu. Namba zake za simu ni 0613 560 933. Narudia tena 0613 560 933. Hiyo namba ya kwanza iko hapo chini imeandikwa nayo. Namba ya pili 0716, hiyo ni Tigo, 560 933. Inabadilisha kodi tu, yaani ukiandika tu 0613 ni zile zile 560 933. Ukiandika 0716 560 933. Siweki namba yangu Mwaipopo, hii naweka namba yake mgonjwa, kuepusha fitna, kuepusha majungu. Sitaki kuwa kubeba dhima kwamba najipatia kipato kutumia ugonjwa huyu mgonjwa. La, sitaki kubeba dhima kwa Allah. Ni dhuluma itakuwa kudhulumu mtu kama huyu. Ndio maana toa namba zake, mpigie simu hata kwa video call umuone live, kwa sababu Waislamu tumekuwa na mioyo migumu migumu, sijawahi kuona migumu kweli kweli. Alafu wenzetu wakifanya sisi hatutaki. Na wallahi hata ambaye Mungu amemjalia kuona hii clip alafu asimsaidie huyu, kesho kwa Mungu atakuwa na majibu ya kujibu. Simhukumu, simhukumu, sio mimi, ni Mtume kasema hataingia mmoja wenu peponi mpaka mpendane. Hakuna kuingia peponi kwa Muislamu mpaka umpende Muislamu mwenzako. Sasa wewe baki na kisokolo kwinyo, ujifanye wewe ni mwema mwema, wema wako unaofanya wapi? Hao ndio watu wakufanyia wema. Kwa nimependa leo hii klipu ya kwanza niitoe inshallah biidhnillah, naomba muisambaze kona zote. Tumfanyie haraka huyu mtu atapoteza maisha. Tumfanyie haraka inavyowezekana. Kama wewe ni daktari, mshauri utaalamu wa kidaktari, msaidie vyovyote utakavyoweza. Chakula hana, maisha yake yamekuwa magumu, amekuwa kwa muda mrefu, amekuwa Dar es Salaam hapa Muhimbili kwa muda mrefu, wamekosa, kabidi wamrudishe Tabora, wakampeleka hospitali ya Mission huko Tabora, Mkinga, ni Christian ile. Sisemi kwamba ni haramu kutibiwa, ni sawa, wanawatibu watu bila ubaguzi wa dini yoyote. Sisi tutamsaidia nani? Mbona sisi hatusaidiani? Ndio hao wanasema kila siku Mwaipopo inaonekana mimi mbaya. Pangekuwa na mafungu au watu wanatoa tu fungu anaenda kutibiwa, lakini kila mtu anatengeneza nafsi yake. Msaidieni huyu mtu, msaidieni huyu ni shekhe, msaidieni Muislamu wenzetu inshallah. Mimi niwashukuru sana. Kila atakayetoa Mwenyezi Mungu amfanyie upesi, na yule ambaye hana Mungu amtie huruma, achangie hata kwa vyovyote, na mchango ukifika kwake inshallah Mungu amfanyie wepesi, kijana apone, arudi katika shughuli za kidini, kuimarisha dini, kuisomesha Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na insha Allah na kutia moyo shekhe mdogo wangu, ndugu yangu katika imani, utapona. Huyu kijana, huyu shekhe alikuwa na pressure, pressure yake ikawa juu sana, ikaenda kuharibu figo maskini. Hakuomba yeye, Mungu kampa mtihani wa maradhi hayo. Alikuwa na pressure, pressure ikaja juu sana, imeharibu figo. Msaidieni ndugu zanguni, msaidieni Waislamu. Mimi na imani shekhe wangu Usiwe na wasiwasi. Wallahi tutapiga debe pande zote nne za dunia. Waislamu watakusaidia tu. Usiwe na wasiwasi. Allah amekupa wewe mtihani, na hii mitihani inamkuta kila mtu, awe tajiri awe maskini awe nani, mtihani ndio maumbile ya binadamu. Mimi nakupa pause, tulia tu kaka, utapata inshallah biidhnillah. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Jina ukituma pesa, jina linatoka Mtoro Senga Musa. Ukimtumia pesa ukiwa kokote kule, kokote duniani, jina litatoka Mtoro Senga Musa. Narudia tena, haina haja kumuuliza tukituma itatoka nani. Narudia tena, ukituma pesa hiyo kwa namba hizo ziko kwenye YouTube yako, jina litatoka Mtoro Senga Musa. Hilo ndio jina, ukituma pesa litatoka. Nimefanya hivi kama Muislamu kwa kumhurumia Muislamu mwenzangu. Mimi ni maskini, sina cha kumwezesha huyu, ila uwezo wangu ni kumsemea na kusema na kuwapelekea Waislamu mikononi mwao, ili siku ya Kiyama mimi nisimame niseme, ya Rabbi, mimi ulinipa chombo cha kusemea nikasema, ili kumnusuru Muislamu mwenzangu. Wako watu ya Rabbi uliwawezesha wewe ili waisaidie watu wanaofanya kazi ya Mungu, lakini kwa kiburi chao hawakusaidia. Mimi nimemaliza, naomba nifunge hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika ngapi hicho?